Unspoken Logic, wamama wanalia na kufanya nini?
Na kusaga
Kushaga meno.
Lakini leo wamama wali, leo ni vijana wanataka kuget facts.
meno.
So tunasema vijana leo wana get
Fuck.
Fuck.
facts, si ndio?
Fuck.
Yeah, man.
Wamelia sana.
Unspoken Logic hapo Steve Ovosti. Nataka ni introduce wengine alafu sasa ndo tu introduce wageni.
Yeah man, Jeff. Karibuni sana.
Na pale back on the show tuko na mjamaa anaitwa
Charles hapa leo tunaichapia behind the scenes.
hapo.
Yeah man.
Sawa, karibu sana, karibu sana kwa wageni wetu.
Kabisa.
Leo tuko na Banja House in the house.
Yes, sir.
Sio banja design, sio ufanya.
Hiyo ilikuwa tongue New Banja venye?
Si ufanya.
Very nice. Karibu sana.
Nice.
Introduce my G.
Yeah, true, man. Jina yangu ni Kerero George, man. All social media platforms, Kerero's World, Farmer George hapo. And it's a pleasure kurudi hapo, man. Tunaipiga tena na tena kila siku. And if you know what, if you vibe, piga your subscription button hapo chini. Ama vipi, my guys? That's the vibe, yeah.
Yeah man.
We, hiyo ni kibao noma sana.
Noma sana.
Banja jo tupige.
Noma, noma.
Hadi sijui kama naweza match hiyo energy, but my name is Anthony, lakini pale Instagram unaweza nipata kama hotmesske. Sasa mi leo nataka niwafungulie na riddle. So your mom has 3 children, sio? April, May, huh? April, May and
June.
Your mom has 3 children?
April, May and
And me, George. Ama namna gani, my friend?
akili ni nywele. Akili ni nywele.
Wacha kwanza ujiintroduce alafu tuseme kitu kingine ni wapashe hawa watu.
Ama namna gani, my friend?
Asante, asante. Mimi hapa George Okeo. Kwa Instagram utanipata kama Best G.
Allah.
Yeah man.
Yeah.
Very
Nice
Big man.
nice.
to be here, my first time here.
Safi safi.
Amazing, amazing. We really appreciate our senior. So, show leo ni gani? Speaking with
An
An older man.
an older man.
older man. Yeah, man.
Yeah, man.
Speak to an older man. Na our older man leo ni Senior George. Karibu sana my. Na umesikia ameitwa G nani?
Mm.
Senior G.
Mm.
Big.
Old but young at heart.
Yeah man.
True
Na ni
Best G.
that.
kweli, na ni kweli.
True that.
Best G for real.
Amazing. Na venye tumeleta leo tuko na a very unique set. If you can look, tuko na a mixed generation. So we have like very young guys. Wametupiga hadi riddle lingine tuko tunaelewa, lakini tuko like sawa.
Manze.
Unaona ilikuwa
Manze.
Hiyo ni kali mzee hiyo.
imekupita. Mimi nilikuwa nangoja zile za
Ai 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 ai. Hiyo watatoa mapanchi.
Let them man cook.
kuku gani inataka mayai ya kwanza?
Hiyo.
Ni kuku ama ni mayai? Right?
Salah.
So we have the young here and then we have our us kina millennials hapa.
Yeah.
Tuna sisi tunaitwaga the surviving ones.
Yeah man. Mm.
And then we have our senior here who is going to kind of talk to us a lot and give us some facts, right? Tumebambika sana na karibu sana, karibu majamaa.
Asante.
We appreciate
Nimeappreciate sana.
Shukran mazee.
Yeah.
Appreciate to be here, man.
Unajua kwanza nimekaa nikaona sijawahi ona senior anabanja venye amebanja na the old guy na the young taxi na ndo anda amesema yeye ni young at heart. Lakini sasa ani watu unaweza andika kazi bwana senior?
Lazima. Hii,
Kwa job yako na unaweza andika wase job?
unaandika kazi lakini unaweka ka measurement, ka temperature fulani mahali, mikakati unawacheki kwa umbali kwanza.
Mikakati.
Kwa nini?
Because young people wako na energy ingine juu sana. So lazima ubalance kidogo. Society ni complete na young people, eh?
Yeah.
So lazima ubenefit from that age and that energy.
Yeah.
Yeah, and of course niko na majunior wa hiyo age, eh?
All right. Yeah.
Hawa watu wanaweza kupeleka mbio kwa nyumba kama uko rada.
Na sasa kama unapelekwa mbio kwa nyumba na tena kwa ofisi unapelekwa mbio, see it's crazy.
Nao si watu
Sasa advantage mimi
They will
wako.
niko nayo.
give you an heart attack, man.
Advantage niko nayo kwa sababu mimi na work na boss ni Gen Z.
Oh, your boss is Gen Z.
Oh.
No, Gen ni myang.
Oh, okay.
35, 36 hapo.
Huyo ni kina millennials.
Huyo ni youth.
Huyo ni sisi.
Sasa ni
Huyo ni youth.
Sasa
Huyo ni
sasa ni nyinyi.
hiyo ni
Ni
sisi, okay.
millennial.
nyinyi.
Youth.
Alafu pia na work
Hiyo ni millennial.
Yeah.
na the young sasa, wale wa young kabisa wako hapo.
All right.
So hiyo environment lazima ukuwe mzee mjanja.
Okay. Oh, nice.
You must be wise, you must know how to balance.
Uogopi uniajiri nitoke hivi lunch nikose kurudi?
Na kuajiri poa sana, lakini nitakuchezea kitu moja na mind games. Ndio ni benefit from you na wewe benefit from me.
Okay, makes sense.
Playing the role of the fool.
Absolutely.
Fool the fool who's thinking.
Umesema a benefit na energy. Una benefit na energy yake.
Na exactly.
Hiyo ni that's wise.
Energy is the focus point.
Mm.
But here's a question. Now, something happened recently where there's Gen Z who was working in a certain organization. All right. Now, this guy aliambiwa afanya certain task yenye ilikuwa out of scope yenye anafaa afanye. Now, the guy was very mad at the people na akaambia kila mtu kwa ofisi, msiniongeleshe, mtu yote asiniongeleshe mimi. Na akachukua thermos akaipigisha kwa ukuta.
Kuonyesha frustration. Now, first thing first, that guy alikuwa amevaa Crocs kwa ofisi. Mdosi akamwambia, "Kwanza, the way you are behaving, uko na hiyo hasira yote and hivyo nini and umevaa Crocs." Unajua aliambiaje mdosi? Ni mguu inafinya kompyuta ama ni mimi na mkono zangu? Like nini, kwa nini nisivae Crocs? For huo msee aliona ni disrespectful na ilikuja na a very big debate. Wakasema zizi zizi, like the old generation are very rigid in the job place, inakuwa ni ngumu for them to work. Wewe unaonaje, unaweza prefer kuvaa Crocs ukienda job?
Personally naweza sema hata hiyo discussion ya Crocs imeishikua.
Okay.
Wasee wa clubs, sasa naenda place kama club za Kilimani, amevaa Crocs za 2,000. Anashangaa, bouncer ananiambia nitoke nje na kiatu ni expensive kuliko shati na trouser yako. You get?
Ni mshahara yako ya
Oh.
Yeah, like the Crocs is expensive.
leo.
So anashangaa hiyo mix match ni ya nini? Like it's an expensive shoe than this shoe.
It's an expensive Crocs.
Yeah, expensive Crocs than so anashangaa.
Crocs ni bale, Crocs ni bale.
Unajua bosi,
Yeah.
Uh-huh.
kitu moja, hawa wase wawili wote hawana makosa.
Yeah. Okay.
Sawa? Tuseme ni Gen X, si ndio?
Okay.
Gen X ako raised on discipline.
Yeah.
True.
Sawa?
True.
Na Gen Z ako digitally naive. Sawa?
Okay.
Kumaanisha huyu Gen Z yeye haoni problem. As long as yeye ako na capability ya kumaliza at the end of the day kenye imemleta, ye kenye anavaa, kenye anafanya ikuwahusu.
Ya ku ikuhusu.
Unaona? But unaona sisi hiyo digital, yani hiyo ku raised on discipline na hierarchy na hiyo job discipline, Gen X waliraisiwa on that platform.
You think that's Yeah.
Hao wengine sasa wako na different dimension, spectrum tofauti sana.
Spectrum. Venye wanaangalia vitu na venye tunaangalia vitu. Sasa ndo tulikuwa tunataka tupate hiyo where do we draw the line when it comes to job?
Yes.
Because kuna venye tu huwezi disrespect father juu tumevaa Crocs. What do you think?
I think kitu muhimu, first of all, first, huyo young person ako hapo based on qualification yake, si ndio?
Yeah.
Eh? Hiyo reaction, we are human, si ndio? Lazima react in a certain way.
Yeah.
But ye kuwa hapo, ako hapo because amequalify kuwa hapo kwa hiyo job, whatever it is.
Yeah. Yeah.
I think mali tuko saizi inafaa tukuange na balancing because we are supposed to look at the performance, the outcome, not the dressing.
Not the dressing.
Yeah. Ukiangalia like the industries that are doing so well, eh? Like ukiangalia hizi, I'm not taking brief for any betting company, but ukiangalia watu wana employ ni young people, eh?
Yeah. Yeah.
Now those companies have really been on the high making profit, eh?
Oh, amazing.
Yeah, it's not about the dressing, it's about what is in the inside of the in the head.
Is in the head.
Yeah, true.
Unaelewa? So it's what I can say, it's about balancing. Of course, kuban kitu ni indiscipline.
Yeah, of course.
Those are things that can be addressed. Hata kwa house uko na indiscipline, watoto utamkata sababu ako
Huwezi.
Usikia hiyo umemwingiza kisu kwa shingo juu.
indiscipline. Huwezi. Yeah, so ni balancing tu, because at the end of the day environment ya work lazima to accept iko na watu wote.
Okay.
Yeah.
Na hii generation ya Gen Z huwezi kuirule out, huwezi kuikata.
That's true. Yeah, huwezi, yeah.
Absolutely, yeah.
Ni kama a full part of the body. Ya huwezi kata mkono mmoja useme hii
Useme mkono naikata.
Spine.
ndio inasumbua, so tuko tu pamoja.
Is it or spine or something?
Ni balancing.
But personally na feelingi tuna si Gen Z, kuna time tuna push boundary sana.
Oh, okay.
Na pia the time the older people than us wanasema usifanye kitu ni ati hakupay enough reason. I used to love wearing Crocs. Why? They are very comfortable.
Yeah.
But kuna reason mbona zinakwanga limited to the nursing rooms. Ni nurses tu over na scrubs.
Na scrubs. Ama home ukienda kuoga nini.
Si ndio? Juu ni easy to clean. Hiyo kiatu kuna msee alikaa chini akatuambia mbona hufai kuivaa.
Okay, tell us.
Akatuambia hiyo kitu inakwanga kiatu ya jela ya China.
On
Hiyo Croc ni kiatu ya jela ya China, alafu wewe unataka kuidunga kila day work. So meaning uko mentality yako itakuwa in the wrong place.
mimi uko jela. Mentality in the wrong place.
But how you're going about telling the person, hiyo ndo ina affect vile ana respond.
Oh, that makes sense. Sio? Unaonaje, Nathan?
Yeah, actually,
Kwanza wewe, by the way, you being that you're in a senior position in a company na unakuwaga una brush shoulders na Gen Zs almost every day.
Kila siku.
Kwanza hata kuna wengine umechuja job.
Kwanza mtu wa kumandimu.
Kuna
Hapo sasa unachachisha.
Wenye huyu jamaa umandimu.
wao wanachachisha.
Huyu jamaa ubonda.
Zi. Juu bonda, kwa nini unakasirikanga hivyo na hawa jamaa?
Okay, unajua, first one thing I've come to learn about them, we need to get things straight and understand that we need hao ni wase tuwezi fanya bila hao in this current generation.
Of course.
Kuna of course the other generation, kuna sisi akina millennials, alafu kuna hao.
Of course.
Alafu hao ndo sahii wamedominate wengi sana. Alafu one thing I've come to note about them ni they have a very low tolerance when it comes to toxicity in the workplace, and there are people who are willing to leave anytime. So
Of course, true.
Lunchtime.
any
Lunchtime.
Lunchtime.
Anytime.
amekuwa specific, eh?
Wanaitwangwa soft quitters.
Umesikia?
Ndio hiyo sasa.
Unatuma resignation na
Soft quitters.
Ati umesikia venye anasema ati
delivery.
Atakupigia tu simu
lunchtime.
Eh?
akwambia job yako nimesari.
Bana, eh? So unapata ni wase,
Unatuma resignation na delivery.
Na delivery.
Lakini sasa venye najua Gen Z hata area kuja job akiwa maji.
Ah, wacha.
Kuonyesha wewe na hii kazi yako wacha ikae.
Hebu
True.
Zi walai.
Wacha niingie nikiwa waba.
Nimelewa.
Tumalizane leo nimelewa.
Okay, but at the same time kuna venye ulikuwa unaendelea.
yeah, so nikimalizia, nikiendelea, these are people that so long as your environment ya work haiko conducive physically, sana sana mental space yao, they live.
Yeah.
Alafu a major difference na sisi millennials inakuwa ni kuna hiyo phrase ya buda, kupata kazi si rahisi, we
Vumilia.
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 So we end up tolerating all this shit because of you.
Bullshit.
Alafu unapata pia there's the difference in class. Unapata wewe ni msee, kuna wife, kuna watu wawili, nini.
Yeah.
Alafu saa vile umeongelea kuhusu the qualifications about the Gen Zs, wewe ni msee tu ulipata hiyo chance na ukautilize fiti, you've seen yourself up the ladder.
Yeah.
So ukiacha hii job sahii, like we ni msee unapata hata you don't have the papers, lakini you're qualified for that nini.
Yeah.
So unapata you tolerate that toxicity and everything. That's a major difference actually naonanga nao sasa.
Oh yeah. I agree because unaona being a millennial, right?
Yeah.
I'll tell you something for a fact. MaGen Z wametufunza something very important where like you usitake bullshit. Like hii kitu ni ufala, toka. Okay? For us, why tunavaanga official na unavaa official kwa ofisi na hatujawahi fikiria tunafaa tuvae Crocs until tukaanza kuona Gen Z wakivaa Crocs is because you used to see your boss akivaa
True.
Official, yeah.
official. Najua amevaa official. Ukiwa shule, tukiwa shule, the first thing ulikuwa unachapwa na mwalimu ni kaa socks yako imeshuka chini. Okay?
Haujataki shati.
Na sisi tulikuwa tunachapwa, like our beating ilikuwaga proper.
The target shati.
Unachapwa juu ya kutuck in, tie na socks.
Tai.
So we are, ndakwambiaje, we have been controlled, we have been like, that is how we have been tuned to do.
True.
So hata ukiingia kwa ofisi hauwezi imagine in your wildest dream unaweza ona msee na Crocs. Number two, venye amesema, our qualifications ilikuwa gani kupanda hierarchy, unapata uliandikwa na qualification ya chini, so hujafanya ma masters, hujafanya degree, ndio unaendelea kusoma ukikachap ukifanya job, so huwezi taka kulose your job.
True.
And then number three, you have family, you
Yeah.
True.
have like a very, yes, ndio. So because sisi millennials sasa ndio wako na watoto wa 6 years, 7 years sahii.
True, true, true.
Bro, unajua kindergarten ni pesa ngapi, mtu wangu?
70, man, nilishtuka.
Exactly.
Ati?
You
70 na sisi our time ilikuwa 20,
70 ngwizi.
70,
30 ikienda 30 we
True.
30K nini.
ni bombe, bro.
True.
Hata mtoto wako akisoma,
Ukisomeshwa na 30 we ni tajiri mbaya.
Hiyo ni term moja.
exactly, na mtoto wako akisoma kwa chuo yenye ni 7000 per term na ako kindergarten, when
Anasoma fiti.
Soma fiti sana.
anasoma fiti, although bado wewe ni maskini.
Yeah, lakini sahii hata hizo 7 ziko kweli?
Ngumu, hakuna.
Hakuna hata hakuna. So una,
Hakuna.
Nilishtuka kuona hiyo
Hakuna.
yes, umeona aya
pricing. Yeah, man.
Kindergarten za miti 7.
Hakuna.
Hizo zimeisha
ni chache,
Ni chache sana.
bana.
hakuna.
Chache sana.
Chache sana.
So sahii tunaongelea 20 and above.
True.
Now ukiangalia unafaa ulipie huu mtu 20 ngweses ya kucheza na mchanga na alale, si
Kucheza na mchanga.
Nalale.
ndio?
By the way, most of the time analala.
Si analala, kwani nini? Na unaambiwa ati ni foundation.
From 2 to 4 ni kulala.
Na Keroma ni yeye umempakia. Wewe ndio umempakia Keroma.
Kiroma umepakia azi shule wanapewa na wanaambiwa wanakula pizza, bro, sijui na nini, upuzi tu,
Yeah.
Oh, ah.
some very nasty hata like hadi it makes sense.
Yeah.
But na anabebwa na gari, anakujua kwa mlango na shule iko hapo kando, na hiyo gari utalipa 7,000 na hiyo ni transport peke yake.
True.
So when you think about that, hauwezi taka kucheza na job.
Wezi.
Kweli kweli.
True, true.
Dosi akisema inama, unainama.
How high jump.
How high, unaruka, si ndio?
I agree with what you're saying.
I agree.
But sasa huyu mtoi, unaona the environment you've put them in. Now fikiria a few years later how they'll turn out. Sasa hiyo ndo sasa mnaanza kuexperience sahii, mnaanza kuona ni kaa ni kitu fresh, but ni ati huyu msee, they do not have to do it.
Yeah.
They are a little privileged. Ni ile tunaitanga self actualization. Ako mahali, yes, anajua anafaa afanye hii, lakini by that pia hahitaji hivyo.
Yeah, we can change.
Anahitaji, but si hivyo, anataka tu kuwa autonomous, yani Haitishi pesa huku na wapi nini nini.
We can change.
Akipata pesa yake bila kuingia corporate, enyewe hata ingia corporate.
Still money inaingia.
Bora do ingie, no?
Oh, nice.
Lakini sa pia ndo unapata hizo vitu unaongelelea, haizi elewa mbona unamwambia hivyo. Si hadi si tuliraruliwa trouser. Unararuliwa trouser ati juu ni skinny ra. Unapata umekula.
Unatembea na flare.
Na wonder siku hizi zilikuwa kubwa.
Ikiwa flare. Siku hizi wanavaa mami juu alitoa.
14, inaitwa 14 inch.
Wamerudi 70s, 80s.
Inaitwa 14.
Inafaa itwe 14 inch bro.
Unajua siku hizi naonanga tao.
14 inch. Inakuwa kubwa kushinda huku juu.
Yeah, man.
Sasa imebaki platform.
Siku hizi naonanga
Colombo.
Imebaki ma platform sasa.
siku hizi naonanga wakitembea hivyo tao.
Platform bado tunavaa juu tulivalishwa tafi.
Hiyo ni platform ya, hiyo ni platform ya kisasa.
Naonanga wakitembea hivyo tao na waitaga Texas Ranger. Juu Texas Ranger si kwa panga hizo plani.
Lakini unajua Vosti, kitu moja ni sisi millennials tuko hivyo, mostly tuko hivyo juu tuligrow tukiona Gen X wakibelieve suffering is a part of growth.
Yeah.
True.
Is it true?
Unaona?
Very true, by the way.
Why did you suffer?
Suffering is a part of growth. Na sisi as millennials ilifika point tukiwa na watoi wetu, ni watu wengi sana millennials unasikianga, wacha unibashke mtoi wangu hivi ataona.
Nda.
Unaona? So mtoi wake ana grow akiwa na ile entitlement, huwezi niguza. So mtoi anajuanga akijua buda yangu ndio kusema.
Kama teacher. Yeah.
Hakuna ni bafafaa kunishika.
True.
But kitambo ma Gen X, watoto walikuwa na, yani wewe ungechapwa na mzazi wa huyu, mzazi wa huyu angechapwa na millennials. Hiyo safari nayo tumepitishwa, huwezi taka kuona mtoi wako akipitia the same shit wazazi wetu wametupitisha, sorry to say. Juu wengi sana wamepitia a rough time through Gen X parents.
Hebu tukiuliza
Unaona?
Kweli kweli.
senior, you growing up, did you have like very toxic teachers and ulipitia mashida sana?
Manzee, wacha tu. Hata bado unaweza fanya nianze kulia emotions,
Lia.
Haujahil.
Inaitwa lip service.
Bado hujahil.
Haujahil.
Fungua, fungua roho.
Wacha nikuwa,
Tuambie.
ilikuwa discipline ni communal. Ungefanya kama kosa kadogo tu hivi, neighborhood yote itaitwa.
Unapigwa mob
Shule mzazi ataitwa na mzazi ataita wazazi wengine wawili.
wawili.
Ni kama yeye discipline yake maybe haitaingiana na wewe vizuri sana.
Unapigwa mob.
Yeah, ilikuwa tough.
Ni kama mob justice.
Ilikuwa tough, but it has given us the patience to even be parents to the Gen Zs
Yeah.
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 right now, eh?
Yeah.
Because haungekuwa brought, because kuna hiyo kitu unasema huwezi taka mtoto wako apitie hiyo kitu.
Yeah.
Siku hizi ni the other way around, you have to be patient.
Yeah.
Hawa toi, this generation lazima ukae na ulisten.
Yeah.
You might not have to talk, but you listen
Mm.
Yeah.
and apply kivyako.
Yeah.
Because ukifight, you've seen the energy they have, eh?
Yeah.
Hata tukianza kumention tu in politically, in the workplace, and maybe if I go back to hiyo kubang thermos and whatever,
Mm.
Yeah, yeah.
it's a good way of releasing energy, releasing the bad, bad vibe.
Mm.
Kitambo ungenyamaza nao in the workplace, unanyamaza nao.
Unapata
Unaipeleka home.
In your 50 years,
depression.
Unasikia senior, George senior
Unaipeleka home kwa watoi.
yeah, in your 50 years umejamu, kuona kakitu kana kuuma, ukutana na boss wako.
amesema ni bad vibes.
Wewe unamnyuria.
Eh? Unamnyuria kabisa aende.
Ama hiyo bad energy unaipeleka home.
Ama baadaye najua unaipeleka home.
Unapiga watoi mbaya.
Lakini sasa ni tough space to be because una balance, uko na wife, uko na watoi, and then time yetu ulikuwa na extended family.
Yeah.
Siku hizi naona family ni very, just enclosed there. Ile yetu ilikuwa you were in an extended family,
Communal, yeah.
Ulikuwa unapigwa na anko anaishi na nyinyi auntie.
communal.
Yeah.
We unakuwa compared na kazini yako.
Anaitwa, anaitiwa kesi yako.
Kazini yako ni mbeta kushinda.
We?
Saizi huwezi fanya family setup tu ile ya mother, father, watoi.
Yeah.
Watu hii.
Yeah.
Yeah.
I agree.
Umenikumbusha mbali. Actually hiyo part ya shule kutandikwa. Si unajua shule nilikuwa primary ndio uingie class 8. Kuna kitu kilikuwa inaitwanga Operation Nyorosha. Yaani mnapigwa tu for no reason ndo mnakaribishwa saa class 8.
Na teacher.
Unajua streams ni tatu. 8 ya kwanza, ya pili, ya tatu. So mamode wako kuanzia class 1 hadi class 8.
Class 8.
So class 1 kuna stream tatu, mamode watatu. So mnalala nyi wote.
For no reason.
For no reason mnatandikwa mse.
By the way, because I remember mimi nishainyongwa na teacher. Alichukua tu kamba hivi.
Sahii jaribu kunyonga mtoto wa mtu uone.
Steve, uko na trauma.
We
Mi bro, mimi niko na trauma kwanza.
Uko na trauma, bro.
Huo mode mimi sijuangi jo. Unajua ile venye, unajua what happened, George? Nilitumwa na teacher niende nimwage takataka.
Na bro umepitia vitu.
Nimepitia.
anaambia amepitia mzee.
Kuna pod hujaichapwa.
Bro,
Hakuna pasijaichapwa.
Adventures of Samurai Jack.
bro wewe ungefaa uzaliwa
Kuna pod
Ndio huyu.
wakati wetu kwe.
imeisha Steve kama hajaichapwa.
Ama mimi nilizaliwa wakati Zi, unajua ni aje George, wacha nikwambie, nilikuwa nimechukua bucket nimeenda kutupa takataka.
Wewe ni age mate tu.
So nakimbia unajua vile unaweza, wewe ni mtoi tu unacheza kwa corridor ndio uingie kwa class. Nikaruka kufanya hivi, kumbe teacher naye anatoka kwa class.
Nikamuingiza bucket kwa kichwa.
Ai, ai.
Bahati mbaya, I swear it was bahati mbaya, I swear.
Na bado ulimalizia hiyo shule?
Eh? Nilikuwa ndo niko class 8 sasa ningedu nini?
Ulimalizia tu hiyo shule?
Na uzuri alikuwa chopi.
Huo mode, sasa unajua huo mode kitu alidu, eh? Kwani huo mode kitu alidu, eh? Alinishika hivi. Akaniambia unaingizia takataka kwa kichwa. Alikuwa na kascarf. Hii walikuwa wanavanga kashawl. Unajua walimu walikuwa wanavanga shawl. Na hiyo shawl alikuwa akikuweka kwa mkono ni isianguke. Utaweka hivi hadi kaa hanga. So alichukua hiyo akaninyonga. Mimi na dead.
Akapiga hesabu ya minus na wewe.
Minus na mimi.
Why
Hauna help, eh?
Hata niliongea tu kijaka, Nyasaye ber.
hivyo?
Ndo akajua na mkasi.
Na uko primary.
Oh, bro.
All in all, so hiyo toxicity imeingia hadi kwa job. No wonder sisi, to be very honest, millennials, we are going through a lot with the bosses that we have.
Kweli.
Some of the bosses, I used to have a boss mwenye huyo msee alikuwa tu like huyo msee alikuwa outright toxic, alikuwa mbaya, like huyo msee alikuwa ati hadi anaweza kuambia like anakuchukia. Na unajua huwezi ambia tu msee hivyo kwa job. Alikuwa akwambia, you know, I hate you. I don't even know why nilikuchukua, you are a failure, sijui nini. Unajua na unaambiwa hivyo na anakulipa na uendi mahali. Na ukikosa kukuja job, huyo msee hata sijui anaweza kuja kwako nini. Like it was that bad. My sister juzi niliona ameacha job saa 7 venye umesema. Akaenda na akasema, nimesoma sana ku take up this bullshit. And for me nilikuwa zile za hadi nilikuwa naona kama ni Rambo. Hadi nikamuogopa na sitangu mdogo. Alikuwa ananiambia niweke chai, namwambia yes ma'am. Juu sijaiona kitu kama hiyo. To be very honest. Like nasikianga tu kwa movie.
Alichorea wera.
Sisi ali by the way alikuwa zile za you can't talk to me like that. I'm very offended and I can't take this up. You have been very toxic to other people. Umekuwa ukishautia wase and I'm leaving.
Adios muchachos.
By the way, pia bro alichorea hivyo hivyo.
Nakatoka. Hata bro,
Hivyo hivyo alinipigia kwanza ilikuwa saa 7. Brother, huyu madha ananiongeleshaje? Anadhani yeye ni nani? Mi nimeacha akwende. Nikamwambia bro, kama ni hivyo chorea.
hata mimi nilimwambia tu hivyo.
Na saa 8:30 ako hapo na mimi.
You ashaamua, asha make your decision.
Kaniambia mi sidai hiyo story.
But don't you think we are creating very weak men? I'm a very weak men.
Bro, hapana, I don't think we are creating brave men.
No.
Let's talk about it.
Sawa.
Let's talk
We are moving
Haya.
about
away. We are
I think
it.
moving away from
it's a very important question.
Let's go.
I think personally, I don't think we're creating weak people.
Yeah.
Why?
It's good to have. You need to show that energy, that in something inside you,
Mm-hmm.
yeah.
because some of us were never privileged to react. You keep quiet with it.
React.
Kumbe internally you're just dying slowly.
Na
You're dying slowly.
My ulcers nini?
Yes. Yes, unadai tu slowly, unachukia mtu. And you know kuna chuki ile toxic, eh?
Yeah.
Ya ndani.
Unachukia tu mtu permanently.
For.
Like nitakupatia example, niko kwa group ya alumni ya shule ya high school.
Mm-hmm. Yeah.
From nowhere somebody a 63-year old, old ameleta ile fight alikuwa nao na mwenzake from those years back in the 80s kwa group. Unaona? So saizi at least mtu anaitoa.
Anaitwa
So
Yeah, true.
story imeisha.
for me it's a good thing.
Yeah.
Oh, okay.
It's just
Na hiyo time mtu angetoa juu venye mlikuwa mume onesha kuvumilia na mambo.
exactly umekuvumilia na nini, huwezi ongea.
Hadi mimi naconcur cause si weak men. Kwa unajua the definition of a weak man si kuwa na self esteem, na hiyo ndo unatafuta kutoka mse anakuwa toxic kwako. Mse akikwambia we huwezi, you're not enough, anaua esteem yako, anakushusha, anakubreak down, ndo una
Nice.
Pole pole kabisa na ku break down pole pole.
na mi nakuchapia kazi ka slave. Imagine hiyo form yako peleka huko. Mimi ni mnoma, mimi nimesema hii kazi yako, tafuta mwenye mtaelewana.
Oh, nice.
Nimechak, sio? Na ikihappen hivyo ni vizuri cause hadi hivyo umesema hiyo anger, hatred inakuanga nika kubeba nyanya zimeoza na anapigwa na harufu, si ni wewe?
Inaishia hapo. Mm.
So kwa hivyo achilia hizo nyanya,
Na usonge.
Usonge.
songa.
Budo uko na nyanya mingi.
Cheki. Eh?
Nice. Uh-huh.
Bosi.
Mm-hmm.
Kitu moja.
Mm-hmm.
Naona Gen Z. Kwa nini sasa umetambulika hivyo bro?
Yeah.
Au okay, mostly tusemee strong Gen Z ni wenye wamezaliwa kutoka 202.
Yeah.
1998 to 202. Au ndo
Tuna strong nasema
For two.
Strong, strong.
202.
Pia kwa Gen Z kuna levels.
Kuna levels, kuna maGen Z marezi.
at 205 au si Gen Z, man.
Wako. Wako na si uongo.
Hawezi kosa.
Niko sure
True.
Yeah.
wako.
Wako.
Unacheki? Unacheki yule direct older than you kama 2 years ahead.
Yeah.
I'm on the same thinking level.
True.
Kabisa 100%.
True, true.
Wavelength.
Unacheki na ni Gen Z mwenzako, but thinking level yenyu iko the same.
Yeah.
Tofauti.
Tuingie tu kidogo tu kwa biology na science, eh? Unajua mi fanya research mob. Kuna frequency ilianza kutoka 2003, frequency around the world.
Sikujua.
Wanaitwa Gen Z juu ya their way of thinking haiwezi match millennials na Gen X.
True.
Sawa? Hawa Gen Z ndio nasikianga, kuna mtu nilikuwa nasikia juzi akisema hawa ndio the rising beast. Hawa venye wameanza kurise hawatatake upuzi yenye inaendelea politically.
Yeah, true.
Hawatatake nonsense yenye inaendelea around the world, ya ufala ufala yenye watu wameishi kuvumilia na kungoja
Kungoja.
Unacheki?
Yeah.
So Gen Z, as we speak, in the next 10 years, manze, mi najua tutakuwa na different level, manze.
Vitu zitakuwa zimechange. What do you think about your story ya weak men?
Kabla ajibu, manze, hiyo 10 years bado nitakuwa alive.
Ah, mbaya mtu wangu, young at heart.
Sitakuwa nimechoka.
Weka wewe venye unakimbianga.
Nataka kubenefit.
Young at heart.
Msa alikimbia 10 kilometers, niko like, God damn, mzae, relax, no.
Achoki.
Alikimbia, bro. Unajua anakimbia, nadhani mimi
Wewe ndo atachoka choka.
enda lap moja arrest. Betri yangu iliisha hadi nikamwomba charger. Nikamwambia nisaidie na charger.
Power bank.
Akaniambia twende kwa gari. Nikupea, tukaenda kwa gari, akanipea na akaendelea kukimbia. Sawa. Nikamzunguka, nikamzunguka. Akaendelea tu mdogo. Nikamwambia mzee, mimi nimetap out. Nikamwambia, ah, mimi mdogo. Ah, very nice.
Inabidi.
Na nikasema, do you think mko toxic?
So personally naweza sema
Like mtakuwa weak men?
not really. It kills the dependency ya sisi venye unajua sasa millennials, boomers au Gen X, they think of us as people who need to be approached.
Okay. Okay.
In a work setting, you need to be approached tuambiwe, "Yo bro, how so far is the report? How so far is the edits?" For instance, for me as an editor, how for instance is leo unaenda kufanya story gani, for instance, as a journalist.
Yeah. Okay.
Wametuwekea ile mentality ya for Gen Z they have to be asked.
Okay.
So and for millennials, wao ndo I think, I think, I think.
Kuambiwa.
Millennials mostly use "I think."
True.
Oh, inakuwa ni I think.
I think. Hadi kwa meetings utasikia millennial amesema, "I think this is a good idea."
Na for you ni
For Gen
I know.
It is a good idea.
Z is tunafaa tufanye hivi na hivi na hivyo ndo itafanywa, which adds up.
Hivi na hivi na hivi. It's true.
So hiyo mentality ndio imekuwa ikitu kill.
oh, yeah, let's do it. Oh.
Sa hiyo tukiamua kuongea ina give out the dependency inatoka sasa.
Oh, nice, nice. Bro, unasemanga I think.
Yeah. Mimi, I think what you're saying is true.
Ndio hiyo amesema.
Yeah.
You think we should do this?
Change.
Na ifanyikangi because you have been thinking.
Simbako kufikiria buda.
Unajua kitu?
Yeah.
Okay, what I was saying, eh? Apart from hiyo topic tumeongelea ya the workplace, eh?
Okay.
I don't think they're lazy or weak or soft vile tuna perceive. I believe this we are evolving. Na tunafaa to embrace change na the evolution itself.
Okay. Okay.
Yeah, 'cause ina cut across kila kitu. Mesema politics, there's work, like this is the world we live in right now.
All right.
Na inaenda ikievolve. Yeah, so tunafaa to embrace.
Nice. Nini, I know and najua kuna kitu inaitwaga holy, mi na believingi the three trinity. Si watu wanasema God the Son, God the Holy Spirit, God the kitu, God the Father.
But the father. Yeah.
Now for me the three trinity inakuwaga ni seeing, visualizing ama thinking about it and then doing, right? Inakuwaga ni uione, uitamani, alafu uifanye.
Kweli.
Okay?
Yeah.
For sisi kama ma Generation X tunakwanga tumekata hiyo Holy Trinity, tunakwanga si
Why, bro?
Why,
tunaibelievingi, si usikie?
Why, master?
why, why, why?
Eh?
Tulia.
But nilikwambia huyu jamani age mate
Listen.
Ndio naona.
yangu. Why?
No,
Wewe ni Gen X, eh?
Ni
usisikie, na I'm trying
Why?
tuko
to say
Acha tuambie mbona na
tuseme tu wazee wawili.
nasema
believe.
Yeah?
Acha tuambie, why do you believe? Why do you believe?
sisi na believe Gen Z ndo wamekuja kuget the Holy Trinity vizuri.
Yeah.
Like they see, they visualize and they do.
Yeah. True, I agree.
Ikikuwa mbaya then they correct, ama they now wanasema, "Ah, hiyo imeharibika, let's do it." Like they don't care about dunia ikiisha, itaisha, tutatengeneza ingine. Okay? Yeah, si kama ninyi ndo mlichoma tu parliament. So unaona?
That's a good one. Yeah, man.
Ba si tu tulikuwa nyuma yenu tukiwa like, hey, mnaona sasa?
Cheki, millennials ni no nonsense low-key.
Lakini ukiangalia Loki.
Gen Zs ni no nonsense.
Completely.
Complete.
Completely.
Kani BS ni
Yes.
So ukiangalia, to be very honest, kuna book nilikuwa nasoma ilikuwa nasema sisi kama like wasi walizaliwa kutoka 80s hapo 90s, sisi tunakonga tuna we see, we believe but we don't do.
BS.
Tunaanzanga kuhesitate kudo. No wonder tunakuwaga na stress, si ndo maskini, si ndo hatupati pesa haraka because tunaendaga the longer route. But hawa say wamekata hiyo the longer route by we try, imekataa, we do it again, ama we do it in another way. Okay.
True.
Sasa the main reason why hiyo the three trinity sisi ma generation X ama
Why?
Mawai.
ma Y, kitu yenye
Millennials. Oh.
Hakuna why. There's no why.
ilituharibu, millennials, kitu ilituharibu ni you people, wazee wetu, because
Mm.
Boomers now.
mlitutandika na mkatuambia you are not supposed to think, you are supposed to listen.
Mm.
Ufuate venye kuko.
Na kuanzia President Nyayo si alikuwanga hakuna kufikiria, ni ufanye, ni si tukuambie.
Hakuna kufikiria. Mm. Mm.
Kwa class hakuna ile siku yenye ulikuwa unaambiwa ati bwana Steven, what do you think? Ulikuwa unaambiwa ni hivi na unaandika kwa blackboard, na usipoandika kwa exam umeanguka.
Mm. Mm.
So tumekuwa tuned kukua in a certain way kama maship, na imetumiza sana, si ndio?
Mm.
Yeah.
Kweli.
Yeah.
So on the point of toxicity, actually hata nimefurahi sana mmeileta, sikuwa nataka kuileta. Juu millennials nao wanakuanga wamepitia toxicity sana.
Mm.
Hey!
Speak, bro.
Nyinyi ndio wase mmechapwa na every sort of things, hadi sufuria mmerushiwa.
We.
Yani ile yenye kitu yote mzazi anaona kando yake, nyinyi ndio mmepigwa na hizo vitu.
Mm. True.
Bana.
So at the end of the day, hiyo toxicity ndo wanailetanga kwa job, inaportrayika kwa job.
Mm.
So ina setup of this way that sahii ukiweza ambia employee wako, "Bro, me I'm done, I need to go," you'll see how the mood of the employer will change.
Mm. True.
Na huyo sasa ni kina sisi
Huyo mse,
Mm.
ma millennials. We are talking about sisi.
nyinyi sana sana ndo mko na hiyo, hey,
Okay.
Mm. Mm.
boomers kidogo anaweza kuachilia hata we enda
Ajua ako kwa ofisi amejifunga huko.
Kwenda tu.
You know,
resign.
Mm.
When my last born.
Mm.
hadi bila kuangalia generations ama nimekatiza mzee? Ah, maliza tu bro.
Nilikuwa nasema sasa
Maliza.
Mbona vile?
Heshima.
for the millennials, hiyo design ya ukiambiwa kitu unashtuka kwanza, unaambiwa, "Bro, unajua tuko understaffed nini," unamsikiza.
Yeah.
Hiyo ndio inawakula. For Gen Z, like akifeel this is not the right place for me, anajichuja.
Oh, okay. Oh, nice.
True.
Nice.
Mm.
Na hiyo sasa, hiyo mentality ya pia ya au watu wazee kukuwa na ile design ya hey, unajua we are understaffed, ama psyche yake tu ina change na wewe, like ka it's your last 2 weeks kwa hiyo job,
Mm. Mm.
the aura, bro, is so bad.
Will be it's so bad.
It's bad. Mm. It's true.
Like una feel tu ni ka unaachiliwa, like hawa seto washa give up na mimi.
It's dark.
Usha give up on.
Na wewe. Ah.
Yeah,
Mm. Mm.
Ulikuwa unasema kitu, bro?
Nilikuwa nasema unajua hadi bila kuangalia mambo ya generations na nini, ni ile tuseme nyinyi
Yeah.
Mm.
mlipata ndo tumetoka colonialism. Mzungu ndo amekuwa kinyambi.
Mm.
So hawa say wakigrow up they do not have a lot of choices.
Oh, yeah.
Nyi wao wakawa raise, wakapass down trauma kidogo. Unajua ingine pia nililearn, lazima usamehe binadamu because it's the first time living life too.
True.
Yeah.
True.
Na kuna msali mention sisi tuko digitally naive.
Yeah.
But kuwa digitally naive hiyo ndo inatufikisha place tuko sahi, cause tuko in an era of information.
Mm.
Mwalimu aniambia ati hivi ndivyo iko. Namletea Google, wewe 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 soma soma lebo, anakataa.
Mm.
Na inabidi sasa tumeanza kusikizana, tumeanza,
Okay.
Mm.
mimi ni mtoto wa miaka 20 na kuna mzee wa miaka 70, but pia tunaweza fika consensus.
Mnaweza vibe.
Lakini I hope umean mimi.
Una mimi mwingine.
Makosa ni mwingine,
But I mean,
Ameongeza.
tutafika tu consensus cause nimegather information faster than how it used to happen kitambo.
true.
True.
So I think hiyo ndo vitu ina affect
Oh, yeah.
And also pia kwa hiyo thought line ni kusema pia, wanakwanga wametuambia wameishi kubelieve saa the older generations wana believe kama kutumia calculator was illegal,
Yeah.
Mm.
hata log table was illegal.
Google.
Mm.
Sahi things have changed, you can use all of that. So like your perception ya wase kuona ati if this is the only way ati
The shortest way ni kufail.
But one thing naweza comment about the older generation is that with that suffering, that thought brought growth, created very brilliant minds.
Mm. True.
Because most of these now Gen Zs and millennials are working under hiyo scope ya wase wazae
Yeah.
Mm.
kenye ilibuildiwa na
True, true.
Mm.
ma Gen X.
True.
Unaona hiyo suffering, hiyo brain, unajua hauna calc,
Yeah.
Mm.
hauna hizo vitu zote, unaambia upige BODMAS bila hizo mapepa.
Fanya mao.
True.
Yani huu msee ni genius, unaona?
Huyo mzee
And too much information is also dangerous,
True.
for real.
usisahau, unaona?
Mm. Mm.
So with that too much information, kweli uongo, tumecreate a very lazy lot of Gen Zs.
True.
Ukweli isemwe, sawa, we have very many Gen Zs were so damn
Mm.
But si lazy, ni ADHD.
lazy. Wait, wait, wait. Wait, wait. Ngoja. Very, very lazy. Sawa. Hataki kufanya job. Ana believe kuna venye life tu itajipa eventually.
Anataka tu.
Unaona?
Yeah.
Sisi hatukufunzwa hivyo.
True.
Unaona? Sisi tunasemanga I think cause tulioneshwa lazima ukuwe na option A, B, C. Unaona?
And D.
And D. Unaona? That's why millennials say I think ndio at least nipate your point of view, yours and yours.
True. Ucalculate.
Ni calculate nione ni gani.
True.
But una come up unasema pana barabara itapita hivi. But nikisema I think inaweza pita juu, chini, kando.
Sijui kwa nini nilinyoa, kwa sababu nywele nyingi ndio maarifa.
Unaona?
Maarifa.
Unaambiwa akili nywele ni ya?
Si ndio?
And maybe niki add on to what just taking your thought from there.
Yeah.
You know, Generation Z, shida iko ni where they are right now ime retard the critical mindset, the critical thinking,
Yeah. True. Yeah.
Yeah.
yeah, that has been there. Like ulikuwa unafanya exams, unapatiwa kwanza, una answer question, unakuja kugundua ulitumia the wrong table.
Yeah.
Inakuwa fanya uanze kuthink. Unajua, it's good.
Mm.
This thing has to have balancing, eh?
Mm-hmm.
Both sides are good, but we have to agree as different generations where to
Yeah. Yeah. Draw the line.
To draw the line.
draw the line.
Yeah.
True.
Yeah?
Yeah.
And these are these kinds of discussions ndio hizo opportunities zinajipa.
Isn't it?
True.
Mm-hmm.
Unaelewa?
Mm.
Yeah.
Yeah.
Huwezi kusema ndio watu walienda through hardships, the millennials, and because you can have
Yeah.
Boomers.
so many excuses of colonialism, wazazi walikuwa wabaya nini nini, because sisi hatukuwa lucky like you would sit in one space with your father.
Yeah. Yeah. Mm.
Yeah.
In fact unaweza kaa haujaonana na baba yako, juu akiingia wewe
Yeah.
Umedoze.
umetoka.
Yeah.
Mm.
Buda yako atakula kwanza, wewe ndio aende alale, wewe ukuje. Siku hizi mnaweza kaa na wazazi kwa one sitting.
Yeah.
So lazima hiyo opportunity jipe to discuss where are we going to draw
Yeah.
Mm, the line.
the line, because both sides are good.
Yeah.
Mm-hmm.
But niki insist on his point, like our young people, yes, there's a lot of positivity on your side.
Yeah.
Okay.
You've brought a lot of benefits for, if I can say, our country and the world.
Mm-hmm.
But lazima ka limit ka draw, because mtaanza kuringa.
Mm.
Si uongo.
Mtaanza kuringa na mtasahau foundation ilianza hapa hivi.
Mm.
Kweli kweli.
Yeah.
Ni kweli.
Na ni kweli kwa sababu Baringo inakuwaga ina manifest pia place ya, hiyo place ya job.
Mm.
Naanda tulikuwa tunasema lazima kila mtu aweze ku understand mwingine, na pia sisi hiyo teknolojia yenye iko tunafaa tutumie kujaribu kuweka awase closer na ku understand, kwa sababu kuna kuwaga na a lot of things zenye wase wanaweza fanya.
True.
Kuna kitu inaitwa personality test. You can do personality test kwa ofe.
Mm.
Najua personality ya umse, najua personality ya umse, najua umse si mse wa kukimbizwa, ni so job zake ndakuwa nampea mapema ndo akuwa anamaliza on time na vigorously.
True.
Anajua huyu ni generation ni millennial, huyu ni wa kupushiwa, so lazima nianze kumpush mapema. Like lazima ujue hizo vitu. So tukitumia the traditional way na the new way ya kufanya things, I think we can win and we can be in a very progressive environment. Venye umesema kaa kina Safaricom, they employ younger people, wanaendelea. Lakini sasa kwa nini gava employing younger people? Kwa sababu ukiangalia wazae, fadhe huoni Atwoli anafaa retire?
Mapema
Mazee,
Hebu nikuulize.
asubuhi, mapema asubuhi.
sitaki kuongea juu ya Atwoli, eh? But Atwoli hayuko kwa gava, lakini by the way gava ndio iko na watu wazee,
Bana.
Mm.
yeah? But traditions najua zina change pole pole. Traditions zina change pole pole. Hata ukiangalia formation ya our cabinet secretaries, kuna watu wa young. Sio kwa wakati wa Moi, kuna watu wa young.
Ni moja huyo Walter, huyo maji.
Maybe not, yeah, kuna watu wa young. Hata ukiingia within department sasa hizo ma CSS na certain offices, like kwenda kwa the Ministry of Information, utapata very young people.
Yeah. Napatanga mavijana.
That's true.
It's a starting point, eh?
Yeah.
Hapana, Kabogo ako na kipara ingine deadly.
Kabogo, lakini unajua ameandika watu advisors vijana.
Lakini sasa unajua hii balancing ni misplaced balancing side yao, ni political balancing.
Eh.
But wale watu wanafanya the real job kwa offices ni mavijana.
Mavijana. Juu hata ukiangalia PA wake ni kijana mdogo sana.
Kijana mdogo sana.
Yeah, PA wa Kabogo hata na
So mavijana wako bado maybe hatuko hapo, it's like a 10% maybe or a 5%, sijui the statistics, but the journey has begun.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. Na hatuwezi kurule out the young people even in small influences, eh? Si mliona juzi Prezo ameingia kwa Express.
Yeah, bana.
Yeah, manze.
Express ni ya watu wa young assumed, eh?
Yeah.
Hiyo ni something. It's maybe a small thing.
Yeah.
I'm not talking for the president of Kenya, but it's something.
Yeah.
True, true.
Amekuja amelisten to young people.
Yeah. Yeah.
Hata kama ni kitu kidogo amefanya nini, but it's a beginning process.
Yeah.
Na hapa ndio watu maGen Z sasa wanakuja.
Yeah.
Hiyo force Iendelee tu hivyo hivyo, lakini ikuwe at the right level.
Yeah.
Inakuwa measured.
Ikuwe measured. Na saizi tuko na opportunity ya kuimeasure.
True, true.
The levels of Gen Z vile amesema, kuna wale wanaweza kwa ofisi, kuna wale ule hawezi kaa kwa ofisi ya gava.
Si uongo.
Si ni kweli?
Yeah.
Lazima tu accept those realities.
True, true.
But the journey imeanza. Wasi lose hope.
Imeanza. Unaonaje, unaona gava jo wako na za ovyo ku employ my youth?
Kwanza hata nikifikiria hii serikali ya hii nchi, nachoka.
Unajua ulikuwa Moi akiwa, mimi nilikuwa Moi
Nachoka mbaya.
Cheki.
akiwa, wewe si ulikuwa Moi akiwa.
Yeah.
Sahi,
Sasa hebu acha hata.
Aha, wacha kwanza tumalizie.
Gava sahi na benefit energy yenye na benefit nayo gava sahi as we speak, energy na benefit nayo from my youth ni magoons. Hiyo ndio wanavuta kwanza. Hiyo ndio wameona wacha kwanza watumie na mayouth. Mayouth hawasaidiki kusema tu kweli.
Absolutely.
Mavijana hawasaidiki.
Okay.
Kuna hizi makazi mtaani, sijui nini, watu walienda wakazijaza, wakazifanya, wakazifanya.
Wakapewa manyumba Mukuru.
Manze, it's a very few selected selected few, selected
Same people wanapewa
Selected few.
few ndio wana benefit.
Kina Chipukizi.
Si maboi wote. Ni kama nishaiuliza hii story kwa podcast like one year ago. Niliulizanga, wewe ni best yako mgani unajua mmoja anafanya kwa hizi kazi za hizi vitu zinajengwa na kina
Hizo ma affordable housing.
Affordable housing.
Ni mgani mmoja unajua anafanya kazi ya simiti wa mjengo?
Hata foreman.
Nionyeshe tu watatu mamurio wako wa right man wanasemanga mi nalipwa na gava. Youth kwa hiyo area unaishi.
Kuna unajua?
Na
Mi hata
We unajua?
Kuna
nashangaa ni kina nani wako na hizo kazi.
Mi sijui.
Niko na ka comment tu about, unajua sasa hapo ndio saa ile the problem of Gen Z imejitokelezea kabisa.
Okay.
Yeah.
Gen Z hawafanyi hizi job za mikono.
Hawadai.
Hawadai. Hizi do wachache sana.
Tunafanya, by the way, tunafanya manze.
Hizi job za electrician manini ni sana sana Gen Z wameenda kwa technology space.
Hawako kwa mtandao.
Hapo ndio wamejaa, big percentage kwa hapo.
But Joji, point yangu hapa ni unaona gava, mi naongelea gava. Gava, okay, ukweli wanatupima, wanatubeba
Hawarudishi mkono.
Okay.
ufala.
Chenye unasema,
Ndio nasema hakuna mimi kijana millennial mwenzangu ama Gen Z wenye wametufuata. Mimi personally sina morio anafanya kwa hizo shughuli.
Hata mimi.
Affordable housing.
Wewe uko nayo?
Hata mimi sina.
Sina. Uko nayo?
Ushaikuwa kutoka Charlie uko nayo?
Ah, zi, hakuna man.
Mimi siwaonangi, sijui hizo kazi
Fado uko nayo? Mimi
Okay,
zifanywa na
Hujui.
age mates wangu hapa.
Wako huko.
wenye wako pale juu na but hakuna mwenye ati unajua ati niko na mamiro wanafanyanga huko.
True.
Mi sionangi venye president wetu sema ati ameandika sijui youth 30,000 au
PR yenye anaipiga bana.
Million.
30,000.
Hakuna.
Kwa 30,000 wako kwa ward yenyu. Mi sijui hata moja kwa 30,000
tulia,
Wenye wamepewa job.
youth.
tulia, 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 relax, relax, relax,
Yeah? Hiyo story ni jamisha.
Wacha ilete.
Do your chest
relax.
Anaileta,
like
Ilete sasa, ilete.
anaileta.
Come here just.
Ilete.
Aya. Sasa kuna kitu moja tunafaa tukubaliane. As the youth, no one is coming to save us. The government is not there to help you.
Doesn't give a blood clot.
Haiwezi taka kukusaidia. Ukitaka kuwitness vizuri, angalia story ya Worldcoin. Worldcoin goal yao ni end world poverty. But politically, if there is no poverty, no one controls the power. And we have to control the power. So hakuna day gava itajaribu kusaidia youth, itajaribu kusaidia wale wase wamekula kula tu miaka, wenye washaingia system yao.
Contractors.
Si wengine rebellious nini, damu inachemka, wanataka kutulock out of the system, watu frustrate nini.
Energy ishe.
But lazima pia wawape story ya PR nini nini. Ah, sisi
Unasema hataki kuchange matrix. Nasikia mnaitaga hivyo.
ni matrix real.
Bro, ulikuwa unasema kitu ya maana sana.
Yeah.
Ulikuwa unasema gavati haikusaidii.
Mi personally haijanisaidia.
Okay.
Labda tu NHIF.
Maybe
NHIF was even way better than SHA.
oh, amazing.
Shisha shu.
Okay, hiyo government na hiyo tutaongelea, lakini nataka uniambie sahii huu unasikiaje?
Juu sasa
Sahii una feel unafaa kuona du mahali kwa kiparastatal mahali.
hata si hivyo, sahii nafaa na believe every intern anafaa kwa analipwa outside there, atakaa ni 5K, chai moto, mandazi,
Labor laws.
Fair.
apewe kitu.
Labor laws zichange, sio?
Labor laws change. Na saa kaa labor law kama mse mwenye anasimamia hizo labor laws ni
Zichange.
Ni Atwoli.
Aende home.
nini ancestor.
Tuanze aende home.
Chuck bro.
Aende home tupate mtu anafikiria kidogo.
Go home. Nani anakuwa?
Mshenzi.
Si ako na nyumba ya gate 7. Enda utulie huko.
Maybe watu wanafaa kuanza kusalimiwa.
Walai.
Aende atulie kwa hiyo keja yake ya gate 7, atuachie opportunities.
Na mabibi ngapi?
Huh?
Na
Mabibi wake hata sidhani kama anawatoshelezanga, lakini jibambe bro.
Yeah.
unajua kwa mabibi watatu wanne juu.
Ajibambe,
Imagine
Lakini fair enough.
ajibambe.
Fair enough.
funny enough, there's something else na hizi generations. Watu ukiuliza watu wengi hadi nyi millennials, nimerealize You want to retire by 40.
Yeah, of course. Yeah, ukifanya
Sitaki kungoja miaka 60. Ah, ah.
Hata 25.
ban.
Ndo hiyo.
When best comes to best.
Usha realize hii miaka yote 32 na hasilianga msee, huyu msee anakuanga kikupima na utaki
Yeah, man.
True.
hiyo form yake. As soon as I can ndo najitoa.
Yeah.
Unataka tu financial freedom.
True.
But tuki wind up, right?
A moment tumemaliza.
Minute. Yeah, nilikuwa nataka
Yeah. So pia tunafaa tujiulize mbona as much as tunasema, oh, Gen Z wana burnout, ni walezi, millennials ni toxic, nini inatu impact at the end of the day?
That is the one thing nataka tumalize nao.
Yeah, so personally naweza sema, for instance, hiyo venye tunashindanga kwa simu sana, ma worldly crisis za dunia kama sa COVID, wasee wengi waliimpactiwa, serikali hakuna venye imewasaidia, mafloods, vitu kaa hizo, na una get like ujui place msee ametoka, msee amechelewa job, anakwambia nilikuwa fulani fulani, nilikuwa nimeenda kuona mgonjwa, unamwambia cheki, tafuta msee ataku replace na wewe ndo manager.
Yeah.
Yaani mna normalize SI unit ya vitu bare minimum zikuwe chini ya bare minimum itself.
Itself.
Like hata hatujui SI unit ya bare minimum ya youth kwa hii nchi tunafaa tuishi kivipi. Kasa venye hiyo issue ya intern side tunafaa kwa tukilipwa. Ndio maana hata unashangaa doki anatolewa kutoka 205,000 to 70,000.
Something that
Huyo msee amepiga surgery kama tatu in a day. Unajua kusimama 3 hours venye ni kama mi kushika gimbal 30 minutes inanichokesha.
yes.
Unaimagine msee amesimama 3 hours theater, ametoka chuo like 6 years ago, alafu msee kama huyo unampunguzia do.
Na wembe.
Hao ndio watu watasahau mawembe huko ndani ya tumbo bana.
Umesikia venye amesema 3 hours muda jo, ukikumbuka ulipiga merchandising 24 hours per day, mtu wangu.
Manze.
So to
Noma sana.
Lakini true.
normalize, like sahii we have the internet, tushikane tuambiane this is the bare minimum of understanding. Kama ni parenting, kama Gen Z sahii, mi nikuone ati unataka kuzaa na we mwenyewe unakulanga Indomie Monday to Sunday, we acha hiyo mchezo,
Acha mchezo.
Wallahi.
focus.
Kula ugali.
Focus man. Hata si ati kula ugali, unaleta mkidi kwa dunia
Jiweze kwanza.
Na ujiwezi.
na ujiwezi, una get?
Na we ni children.
You're still children.
True, true, true.
So like tuelewane, like tuambiane this is the bare minimum. Like saka sahi the bare minimum ya kutoa Ruto mamlakani ni kusema is shit, simple.
Yeah. We vote.
One term.
That's it.
Sema one term.
Tujue what?
Tuseme one time. One time.
Oya jo, mnajua jo hii
By August
One term.
podcast yetu jo, we are children.
hawezi funga, wakifunga mnikujie, mtanifuata mali mtanipeleka.
Ati one time.
But as much as tunaongelea,
Ah, sikia, but
Kwende.
yeah.
mi tupige parting shot yako.
Let me finish.
Oh, baada yani wenyewe uko na mingi kwa roho.
Bado. So like hiyo kunormalize SI unit ya bare minimum iko chini ya bare minimum.
Tuambie.
Tuache, like we come to an understanding because we have the internet.
Yeah, man.
Wase wenye tumezaliwa 1998 to 202, sisi ndo wase tuko tech savvy kushinda millennials. Millennials internet iliwapata kama ashapata, ashazoea.
Windows.
Na millennials wakishazoeshwa life fulani, hiyo ndo watafua.
Watafuata.
Gen Z sisi tulipata life, tukaianza, tukaipeleka trajectory ya juu. Gen Alphas wanaipata, wanaitumia ni kama saa venye an intern goes for work, anafunzwa. So you get like, so if you come to an understanding as Gen Zs, tuambiane this is the bare minimum of this. If it's marriage, we need this. If it's a degree holder, anafaa alipwe kama 150,000. Ukienda interview, si ati ulikuwa kazi ya 30,000, ukiulizwa unataka ngapi, unasema 40 iko sawa. No, double that money. You deserve that money. Like tuelewane, like the bare minimum of fulani fulani is this. Tukisha set the ground that and we have the internet, hakuna kitu itatu bring down at all.
Kweli.
Tushapata Atwoli mwenye ataingia kwa place ya Atwoli.
Huyo ndo hata
As,
Na huyo traction yangu ya pink.
position ya Atwoli.
Inakuwa pink ama ya kala gani ya
Purple
Zake
purple?
nikaa
hazishonwi.
Indigo.
Tunamuintroduce to EPZ.
ako Lenten season.
Yeah.
ABC.
lakini
EPZ hapo itakuwa inaletwa.
Atolewe indigo yake safi.
asiende kuwe joka au mayouth tuko nao kwa gava sai.
Hebu tuambie, wewe unafikiria ni nini tunaweza
Yes.
Usikue makaore.
do ku get the balance ya how to kind of harmonize this tukimalizia?
Yeah. Actually, first of all, since tulikuwa tumeguzia story ya politics, we have youths in the government and we can see the services that they're giving. So as much as we are rooting for it as well, wasa wachukue kura. Unajua sahii tunapiga kelele one term, one term, but it's out of our mind. Na tusikuwe fooled na ile design ati hii stuff naisha and there's no need.
Yeah.
Like the first step towards better future for us, for the who are coming up, the kids, tuchukue kura mazee.
Yeah.
No.
It's in 2 years, and 2 years is not a long time.
Sawa.
Ni hivyo tu ndo tunaweza change.
Yeah. And then nilikuwa napitia tweet fulani hapa ya Gen Z fulani. Akasema siku hizi ukienda kutafuta kazi, warnings ni mingi hata kushinda salary unapewa.
Oh, sawa sawa, tumeambiwa ni must go. Ati umesema ati warnings unapigwa ni mingi kushinda
Mandatory shall.
Warnings ni mingi kushinda salary unapewa, maze.
salary. Aya buda, tupige hapo parting shot.
Alafu
Aya, parting shot, I think what Comrade was trying to say here is lazima tuelewe self worth yetu ni nini, sindo?
Yeah.
Tujue hii ndo hatuwezi shuka zaidi ya hapa.
True.
But again, at the same time, I want to call to my fellow Gen Zs, bro.
Yeah.
As much as tuna push the envelope nini, pia kuna kitu ingine tu basic. Hakuna vile nitapata mzee kaa huyu namkosea heshima.
Yeah.
Please, kama ame-earn heshima yako, mpe heshima yake, sindo? Cause adabu ni kitu ya muhimu. Adabu hauokoti ni kumaanisha you're well cultured, we ni msi uko na akili timamu. Apart from that, we'll mention wasee ni walezi. Hiyo ni kitu ingine nataka sasa tuanze kuangalia seriously. Tumekuwa tukihave a lot of conversations, wasee wanasema ni ADHD ama nini nini nini. Na tupika struggle, tukimaliza hii tuende next, tukuwe na a good plan, plan yenyewe itatufikisha kwenye tunataka kwenda. Juu ka shughuli ya last year tunge pick one, tunge succeed. Ni ati sasa tulikuwa na tunaguza vitu mingi.
Displaced.
Very undivided.
Yeah? Very, very divided attention. Hiyo ndo ADHD actually, but to focus sasa, to focus, to juu sahii sasa tushakuwa watu wakubwa, so to focus and all will be well. Tutakuwa the change we want to see, au sio?
Nice, nice.
2027 mi nikikupata una kura, atakuwa mabeshte, hatachekeshana.
Wewe umesikia? Hiyo ni badass. Umesikia? Senior, wewe utatumalizia.
Mimi ndio namaliza.
Wewe utamaliza. Buda tupige.
Unajua sini anaweza sahau maneno yake.
Oh, senior basi tupe.
Anyway, nitaweka focus.
ADHD.
Tupe, tupe. Na mbona mnapenda kuweka abbreviation kwa kila kitu? But tuendelee.
Anyway, nita remember.
Yeah. Ah, tuambie senior.
Energy iko hapa, nita remember. Endelea tu na routine yako.
Energy tech. Ah, tupige parting shot ya kumalizia.
Mi kenye naweza sema parting shot yangu ni employers wanafaa waanze kulearn emotional intelligence.
Yeah. Okay.
Juu kwanza saa hii tuko na maGen Z, so emotional intelligence ni very important for them.
Yeah.
Hiyo ni skill set wanafaa wa attain.
All right.
Millennials wanafaa waache ku gatekeep struggles za life, wache kuwa ma gatekeepers wa struggles, unaona?
Yeah, tulipitia, tulifanya.
Lazima uteseke ndo
Tuwe emulate
Ndo.
kitu happen.
kenye Gen Zs wanadu.
Yeah.
Kama things are bad, kama hauwezi tolerate BS bro saa yote, unaona?
True, true. Yeah, yeah.
So tuache kuwa gatekeepers wa struggles za ufala, unaona? Na Gen Z on the other side wanafaa sasa pia hao waanze ku emulate ideas za brilliance from the older generation.
Yeah. Yeah.
Wasitake hiyo struggle yao brilliance tu, unaona? Less of mneti mneti kiasi, more of socialism kiasi, unaona?
Read books.
More of reading, juu if you want to hide anything from a black man, hide it in a book, unaona? So at least tuchambue chambue mambuku kama mavijana, na at least I really to elevate manze.
Why, now that's amazing.
Yeah man.
Mi naweza sema hiyo gatekeeping ya millennials manze iko sana na inakuwaga toxic hata kwa sisi wenyewe, sisi kwa sisi.
Manze.
Because unapata colleague wako John rika yako, lakini ni mtiaji hadi unashindwa rada bosi. Kwani wewe ni mtiaji hizi ma design? Uliachwa nini?
Yeah.
So unapata na at the
Alinyimwa.
Character development.
same time, the only thing we need is love.
Yeah man.
Ukipenda msee mwenye, ukipenda colleague wako, upende msee mwenye ako hapo na wewe ukushindie tu umeshughulika na mambo yako, maisha itakuwa very easy. Alright?
Kweli kweli.
Hawa wazae wenye ni wakubwa kutushinda masinia, sasa washachoka, like hawana hiyo nguvu ya kushindiana na wewe.
Waende home.
Na hata kama ni wame ako kwa ofisi, ujua ako hapa sawa.
Amechoka, aende home.
Ndio huyu ako hapa mzee, tulia.
Huyu hajachoka, young at heart.
Hajachoka.
Yanga tatu.
Hayuko sawa.
Young at heart.
Shika hizi mtu yangu.
Wewe baba alai.
Young at heart.
Lakini unajua ni aje?
Baba lai.
Yeah.
Hawa zae imefika mahali hao wako kwa ofisi wanatulianga, hao tu wanataka kusoma gazeti, waone Ruto na wafa hizo, unaona? Na wajue ni scandal gani inaendelea.
Waone Ruto.
Waone tu Ruto na waone amelaunch nini, unaona? Hata kama imelaunchiwa mara tatu
Mkuru.
Na Gen Z tunangojea
hawakumbuki.
Akumbuki ni Unye alilaunch.
kumuona front page.
Front page.
If you know, you know.
Unajua most of nini? Unaona huyu mzee ako na zaovi.
Ako sawa tu.
Yeye pia uko na za ovyo hadi wewe, unajua hivyo.
Mi nataka public seal tu.
Usijifanye uko na za ovyo.
So nikimalizia Kitu tunafaa to do ni tunafaa tukue na love. Si, mi naongelea sana sana sisi ma millennials.
Yeah, man.
Tunafaa tukue na love na hiyo struggle tulipitia, tunafaa tu shield hao wengine ma Gen Z wasipitie hiyo struggle. Kitu tu poa ndo tunaonyesha, tusikuwe watiaji.
Yeah.
Because wenyewe by the way, wengi wetu naona tumejaa Twitter na Twitter iko na watiaji wengi juu
Yeah.
Saltiness.
kila mtu anakuanga ana gatekeep, si ndio?
Wow.
Kweli.
Let's create a very nice environment for everyone to grow. Ndo pia hawa wazee wenye ni toxic wanatuharibia society, wenye wako kwa gava, we can remove them easily tukiwork pamoja na the Gen Zs. Tunaambia sahi tunataka kuishi maisha soft na tukaeka US. Tutengeneze ama a better country than US.
US.
Hey, US
It only takes
US,
No,
example mbaya.
bro.
but US ni example mbaya.
Hey, US.
Amsterdam,
Acheni niwachanue, acheni
Where?
Switzerland,
Osti.
niwachanue.
Switzerland, Switzerland, Switzerland,
Bado uko US.
Okay.
Switzerland, bas.
It only takes 25 years for a third world country like Kenya to be first world.
Okay.
So, if you guys vote for Ruto 2027 and ended 2032, it will be inevitable for someone else to take Kenya to maybe a second world by 2050, but it will be inevitable if Ruto gets into power, hii nchi haitaikuwa first world hadi 2050.
Amazing. Senior, tupe sasa yako ya ubaba lai.
Unajua sasa nimegather from everyone.
Tutakusikia.
Yeah.
Munyamaze.
Kuna, I don't know, some business person in the US aliulizwa na a friend, "Mbona you are not dressed like watoto wako?" Akajibu yeye alikuwa son wa poor man. Watoto wake, their father is rich. I'm giving that example based on the discussion we are having.
Yeah.
Gen Zs, mahali mko, hao wazee ndio waliwapeleka shule, ndio
Kweli.
Yeah.
wamepatia space.
Kweli.
So for me, parting shot number one, lazima tu celebrate milestones zile tumefika.
Yeah, absolutely.
Opportunity ile tuko nao sasa, we can sit with our elders na to reason.
True.
Kitambo hata kureason ulikuwa una invite coffee ama kichapo.
Ah, yeah. Yeah.
Hiyo ni milestone. And encouragement yangu for Gen Zs, insist on it.
Yeah.
What is saying, positive energy, insist on it. Saidi uko na opportunity ya kukaa na budako, anko yako, nani nani, our millennials unaita toxic. Insist on the benefit, that level mahali umefika, because hiyo level ya Gen Z ifai kurudishwa chini,
Yeah. True.
Kweli.
because ikirudishwa chini, mi nataka kuwa na president mwingine when I'm still alive, not this one.
True. Yeah.
Naelewa? So that milestone is very critical.
True.
So in the political arena, shida we were misplaced as young people. We were misplaced. You wanted to achieve this, mnataka kusalimiana, mnataka kuingia parliament, mnataka kufanya nini, mnataka vitu mingi. Then reality ilitoka that young people are not voters. They are not taking voters card. Me, contribution yangu as an older person, my kids, I insist, and probably I will even insist they'll vote for who. Kama naweza kuwa tu na uwezo ya kuvote for them.
Hata usiwa insist vote for who, usivotie Ruto, simple.
Yeah. Hey, unajua pesa utembea hapa political arena, pesa utembea, but
Hatujui
Tukimaliza.
anyway,
tunavotia nani lakini hatumvoti.
Yeah.
but hiyo parting shot yangu ya mwisho ni is that opportunity uko nao ya kukaa na older people, eh?
Hatuvoti. Yeah.
True.
Do what we call reverse mentorship.
Yeah.
Okay.
Usione we ni myoung, reverse mentorship for that older person.
Yeah.
Yeah.
Once you do that, utapata opportunity ya yeye pia kuambia an aspect of older person that will benefit, and hapo ndio itakuwa level of a meeting point.
Yeah.
Yes, I agree.
Yeah, but tusi give up the
Yeah, man.
Amazing, amazing.
young people.
I really
Yes,
Viva, viva.
appreciate this panel. This panel has been amazing.
Hey, moto.
This show has been crazy.
Fire.
I really appreciate you, our senior George. Thank you so much. Young at heart.
pamoja.
Big man.
We still run, eh?
Tumebambika na huyu jamaa mbaya sana. Tunampeleka Mugithi. Ah, si Mugithi, tutampeleka Samido.
Leo si ni tunaenda Samido. Eh.
Tuna appreciate.
Hii manzee, mi ni mtu wa reggae.
Wewe ni mtu wa reggae?
Eh, manzee, Samido mtanipata.
Amnipati. Hiyo ni
Samido left the chat.
Dancehall.
Hiyo ni dance ya mguu ya left jo.
But tuna appreciate sana kwa wale masubscribers wetu, tunaomba sana muendelee kusubscribe. Tutawapiga hizi mashow na pia tuko na mugs hapa hivi, Unspoken mugs.
Unspoken mugs.
Yeah,
Unspoken. Yeah, man.
Top shit, top shit.
tunaweza kulink up na hapo hivyo, itakuwa kwa description. Unaweza buy coffee alafu tukupige hii kikombe,
We DM. We DM, we
Bana
si ndio?
DM.
jo.
We DM. Tuna appreciate, we really love you guys, we really love you maGen Z. Trust me, we are not toxic. Penda kwetu ni utiaji tunakuwaga nayo.
Toxicity yenyu si ya kutuonyesha ati you see like the way ile yenye iko ndani yenyu, yenye wewe hata ukinipea hiyo energy ujui unanipea, but iko
Ni yetu ya kujiekea.
Utujui, si ndio?
ndani yenyu like naturally.
Tutaomba, tuna appreciate na tuna agree juu ya time tutamalizia, but at the same time tutakuwa na show ingine saa ya politics young, na tutaleta hapa MP tunaongea naye, tuko kwa convo.
Yeah.
Takuja hapa mtamuona, mtatii.
Bora msimtukane.
MP atakuwa generation gani?
Akita kwanza kuna mwingine bro.
Ah, huyo ni
Lazima uchoose wisely.
Lazima.
Kuna mwingine.
Tumalize,
Tunataka ule tunanyuka.
Let me say this, let me say.
piga, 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 piga.
Ule tunapiga kiboko.
Maliza hapo hivyo. Unspoken logic, kwa mama analia na kushaga
Wamama wanalia na kushaga meno.
Shaga meno.
Kwanza sema wamama wanalia kushaga meno.
Wana hiyo noma.
Wamama
Wamama wanalia
wanalia na
Lia na
na
kushaga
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 meno.
meno.
meno.